Mungu mtakatifu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana umetupa kwa neema ya ajabu. Umewalinda wateule wako katika mapito yote tangu wiki yote iliyopita nyuma yao. Hata Bwana tumepata neema ya kuja mbele zako. Tuko mbele za uso wako Mungu wa mbinguni, tuko mbele za uweza wako Mungu uliye hai, kwa ajili ya kulihimidi na kulitukuza jina lako, maana jina lako linapita majina yote. Jina lako lina uzima na uweza. Jina lako lina nguvu ya kutuponya na mabaya. Jina lako lina uwezo wa kutuokoa na hatari za namna mbalimbali. Kwa jina la Yesu Kristo tunaona uzima, tunaona usalama wa maisha yetu tunapolitaja jina la Yesu. Kama Bwana uishivyo, neno lako linasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Nasi tunalitia jina lako Mungu uliye hai, maana tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na uweza wako, ukamiliki maisha yetu Baba, ukatuhudumie kwa namna ya pekee, ukakutane na haja ya moyo wa mwanamke huyu, haja ya moyo wa mwanaume huyu, haja ya moyo wa kila mmoja wetu, haja ya mioyo yetu Baba, ukakutane na mahitaji ya mioyo yetu, ukakutane na haja tulizo nazo, ukashughulike na magumu na taabu za aina mbalimbali ambazo Bwana tunakabiliana nazo. Ni wewe Mungu unayeweza, mwenye nguvu na mamlaka. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, tunajua ya kuwa wewe ni kimbilio la uhakika, na Biblia inasema wenye haki walikimbilia wakawa salama. Tuko salama mikononi mwako. Tunapokimbilia mikononi mwako tunapata salama juu ya maisha yetu, kwa jinsi ya rohoni na kwa jinsi ya mwili. Hivyo Baba, tuko mbele zako, naomba ukatuonekanie Mungu wa mbinguni, ukajibu haja na hoja tulizo nazo, na ukatutendee mema sawa sawa na uweza wa nguvu zako Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naomba tuketi. Tuko mbele za Mungu aliye hai, ajuae maisha yetu. Hakuna jambo la siri machoni pa Bwana. Kila tulicho nacho ni wazi machoni pa Bwana. Hata lililomo sirini mwa moyo wako liko wazi mbele za Bwana. Kwa hiyo tunapokuwa mbele za Mungu tunahitaji kutambua ukuu na uweza wa Mungu aliye hai. Tunahitaji kutambua ya kwamba hakuna kama yeye. Yeye ni peke yake, hafananishwi na kitu chochote. Na wote wanaomheshimu yeye, Bwana yuko tayari kuwaheshimu. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie uko tayari kuisikia neno la Bwana. Mwambie tena, kaa tayari, sikia neno la Bwana. Basi kabla ya kulisoma neno la Mungu, nirudie tena jina langu, naitwa Bernard Malingumu, ni mchungaji kutoka kanisa la FPC pale mtaa wa Makao Mapya, kama nilivyosema hapo mwanzo. Lakini pia nitarajia mke wangu naye angekuja baadaye kama nafasi ingemruhusu, lakini yamkini nafasi imemzuia. Basi alituma salamu pia, naomba mzipokee salamu zake. Amen. Amen. Wakati natambulisha au naelezea habari ya huduma ninayofanya ninaporekodi vipindi vya TV, nadhani sikutaja vinarushwa wapi. Vinarushwa Star TV. Vinarushwa Star TV kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 3:30 siku ya Jumapili. Lengo kubwa la vipindi hivyo walenga sana wale ambao hawajamwamini Yesu. Ndio maana tunarusha Jumapili. Maana kama tungelenga waliomwamini Yesu basi tungerusha siku nyingine, si ndio jamani? Maana muda ule tunapokuwa ibadani ndipo vipindi vile vinarushwa. Labda itokee tu mtu amezuilika, huenda ni mgonjwa, mchungaji huenda labda ana shida, kabaki nyumbani, anaweza akatazama kipindi hicho. Tuko wachungaji wengi tunavyorekodi vipindi hivyo, kwa hiyo unaweza ukakuta mchungaji mwingine tofauti na mimi, lakini lengo tu ni kuwafikia wasioamini. Sawa jamani? Amen. Basi naomba nikuletee ujumbe wa neno la Bwana. Twende pamoja. Ujumbe unasema kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana. Kutumika maana yake nini? Kutumika ni kutenda kazi inayokupasa kuifanya. Ni kutimiza wajibu ambao unakupasa kuutimiza katika maisha yako. Tuchukue mfano wa mwanamke. Mwanamke ni mtenda kazi wa nyumbani kazi za nyumbani mwake, kwamba kunapokucha asubuhi mwanamke anawajibika na majukumu ya aina mbalimbali. Anafahamu mwenyewe kwamba kunapokucha aanze na kazi ipi. Sasa anapotimiza kazi hizo, maana yake ni mtenda kazi wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa tunapozungumza habari ya kumtumikia Mungu ni kutenda vile Mungu anavyotaka tufanye, vile Mungu anavyotaka tutende. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kumtumikia Bwana ni kutenda vile Bwana anavyotaka tutende. Na kila aliyemwamini Yesu ni mtumishi wa Bwana. Narudia tena, kila aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mtumishi wa Bwana. Haleluya! Ni mtumishi wa nani jamani? Mtumishi wa Bwana. Kwa maana hiyo wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa unapokuwa kwenye maisha ya kila siku, jua ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, ni mtu tofauti na wengine wasiomtumikia Bwana. Maana yake wewe ni mtendakazi shambani mwa Bwana, ni mtumishi nyumbani mwa Bwana, unaitenda kazi ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Ziko huduma mbalimbali tunazoweza kufanya katika maisha yetu, na ziko kazi mbalimbali za kufanya kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Tunaweza kuangalia maeneo machache tu, lakini kuna upana mkubwa katika kumtumikia Bwana. Upo upana mkubwa, na ninyi mnafahamu wana wa Mungu, maana si wageni nyumbani mwa Bwana, wala si wageni katika ufalme huu. Mnajua habari ya kumtumikia Bwana. Na mimi ninaposimama mbele yenu ni ili tukumbushane kwa jina la Bwana. Haleluya. Nipate kukukumbusha, nipate kukutia moyo, nipate kukuhimiza ya kwamba songa mbele, ifanye kazi ya Bwana Mungu wa majeshi. Haijalishi yako magumu, mchungaji, yako
Magumu tunaweza kupitia.
lakini hayatatuzuia, maana sisi ni watumwa wa nyumbani mwa Bwana. Sisi ni mali ya Mungu aliye hai. Sisi
Ni nyumba ya Bwana ambayo yeye anapokaa ndani yetu anatusukuma tumtumikie yeye na kazi yake iweze kusonga mbele. Na siku moja inayokuja upesi tukavichwe taji ya uzima, maana tumeifanya kazi ya Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, nisikilize vizuri, tuangalie pointi kadhaa hapa ambazo kwayo tunamtumikia Bwana. Pointi ya kwanza, kutii neno la Mungu na kufanya kama lilivyo ni utumishi namba moja. Kutii neno la Mungu na kutenda kama linavyotuamuru ndio utumishi namba moja. Kwa hiyo katika maisha yako mwana wa Mungu, haijalishi unaishi mahali pagumu, mahali pa mapingamizi, mahali pa baraka nyingi, haijalishi unaishi mazingira gani, jambo la kwanza katika utumishi wetu, tii sawa na neno la Mungu aliye hai. Tenda sawa na neno la Bwana, tembea kama neno la Mungu linavyosema, tenda kama Bwana anavyoamuru kwa neno lake. Ukitenda hivyo utakuwa mtumishi wa nyumbani mwa Bwana. Kila unakopita wewe unamtumikia Mungu aliye hai. Kila utakapoishi wewe unatenda kazi ya Bwana. Kila unapokwenda watu watajua na watatambua ya kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Unamjua uliyemwamini. Paulo anasimama mbele ya mkutano anawaambia, ninamjua niliyemwamini, mtu asinitabishe. Mwilini mwangu nimechukua chapa za Kristo, sitatabishwa na wanadamu. Haijalishi yako magumu, haijalishi ziko tabu, lakini mimi namjua niliyemwamini, nami nitatenda kama asemavyo. Haijalishi neno lilisema ni gumu, lakini nitatembea na neno la Bwana. Akatangaza habari hizo, wala hakuogopa wanadamu, wala hakuogopa wafalme, wala hakuogopa askari, lakini alitenda kazi ya Bwana kwa kulihubiri neno la Mungu kama lilivyo, naye alimtii Mungu aliye hai. Paulo alijua ninamtumikia Mungu aliye hai, haijalishi magumu nitakayopitia, haijalishi tabu zitakazoinuka, lakini ninamjua niliyemwamini, nitatembea naye, nitasimama kama anavyotaka, nitanena kama atakavyo, nitazitangaza habari zake, maana nimekwisha kumjua.
Chukua chapa zake. Maana yake nini? Paulo alitenda sawa na neno la Mungu. Wana wa Mungu, tufanye sawa na neno la Mungu linasema, ndio utumishi namba moja. Na kwa utumishi huo Biblia inasema nini? Mungu akajivuna mbele ya Shetani, anamuuliza hivi, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Kwa nini Mungu alijivuna kwa Ayubu, kwa Shetani?
Ni kwa sababu Ayubu alitenda sawa na neno la Bwana. Mungu anamtaja hivi, ni mtu tofauti na wengine. Anasema ni mtu aliyeepukana na uovu, ni mtu mkamilifu. Kwa nini? Alitenda sawa na neno la Bwana. Kumbe tukitenda sawa na neno la Bwana, uovu hautatajwa kwetu, dhambi haitaonekana kwetu, matusi hayatatajwa kwetu, madharau hayataonekana kwetu. Tukitenda sawa na neno la Bwana, hakika tutakuwa watu wa heshima
Kabisa. Nawaambia wana wa Mungu
kabisa. Na ndio maana nimeuita utumishi namba moja, tii neno la Mungu. Tii neno la Mungu kama linavyosema, ndio utumishi namba moja, na utumishi uliotukuka ambao siku moja tukimaliza safari tutaingia nyumbani mwa Mungu aliye hai. Tutaacha tabu na mateso, tutaacha maumivu tunayoyapitia,
bado tunapita katika magumu mengi. Miaka kama 15 iliyopita nilikuwa na maisha ya umasikini mkubwa mno mno mno, ambao unapita kwenye tabu mpaka unafika mahali
unadhani Mungu hayupo, kumbe Mungu yupo wala hajapungua. Nisikilize, unapita pagumu mpaka unafika mahali unaanza kujiuliza kwamba je, Mungu ninayemwamini yupo?
Kumbe yupo.
Yawezekana unanisikia miongoni mwetu unapita pagumu, wacha nikwambie Mungu yupo. Wewe tii neno la Mungu, fanya sawa na neno la Mungu, mtu asikugeuze wala asije mwanadamu mwenye maneno ya kubadilisha akabadilisha msimamo wako. Fanya sawa na neno la Mungu linavyosema.
Fanya vile Mungu anataka kabisa.
Na utumishi huu ni utumishi uliotukuka, kutenda sawa na neno la Bwana.
Kwa tunapolisoma neno la Mungu tunazungumza na Mungu, na tunapozungumza na Mungu tufanye aliyotuamuru.
Anaposema usiibe, maana yake nisiibe, na nikitembea katika njia ya kutokuiba nimemtii Mungu aliye hai.
Sikilize vizuri.
Anaposema usidharau, nisipodharau mtu, maana yake nimetii neno la Mungu, nimetenda vile neno linasema, nimefanya vile Bwana ameniamuru ya kwamba nisidharau wanadamu, na nikiishi maisha ya kuwaheshimu wanadamu, haijalishi wako maskini, haijalishi wako watu fukara waliodharauliwa, lakini napaswa kuwaheshimu. Nikitenda hivyo, nimetii neno
La Mungu aliye hai, la Mungu mtakatifu. Na Mungu anakitafuta sana hicho mchungaji, na Mungu atusaidie.
Mioyo yetu ijue ya kwamba mimi ni miongoni mwa watu wanaotenda sawa na neno la Bwana, si vinginevyo,
si vinginevyo.
Na kila mmoja ajijenge kwenye maisha yake. Wewe ni kiongozi kanisani, wewe sio kiongozi, wewe ni mwimba kwaya, wewe ni mwanasifa, wewe ni mtu ambaye hauko kwenye huduma yoyote, lakini jua neno hili ya kwamba tenda sawa na neno la Mungu aliye hai. Usiliache neno la Bwana lianguke chini, lakini tembea ndani ya neno la Mungu aliye hai.
Yuko nabii mmoja, nabii huyu Biblia inamtaja, naye anaitwa Samueli.
Biblia inamtaja hivi, Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke chini.
Maana yake nini? Alifanya vile neno linasema, alitenda sawa na neno la nani?
La Mungu aliye hai. Mungu anaposema usidhulumu, leo nikidhulumu
nimekaidi neno la Mungu. Ndivyo ilivyo wana wa Mungu. Nimekuwa mhubiri wa Injili kwa muda mrefu na nimeishi katika maisha ya imani mchungaji kwa muda mrefu,
miaka mingi imepita, lakini nimejifunza waliolitii neno la Mungu, Mungu hakuwaacha. Wako walikuwa maskini wa kutupwa, lakini Bwana alibadilisha maisha yao. Hata mimi.
Ninapoyakumbuka maisha yangu, nilikuwa mtu hoi, nilikuwa mtu wa kudharauliwa, maana sina kitu, wa kuishi kwa kubahatisha, lakini nikatii neno la Bwana, nikatembea na neno la Bwana. Haikujalisha napita pagumu, lakini sikuliacha neno la Mungu, sikugeuka kushoto wala kulia. Nilisimama na neno la Bwana, nilitembea kama Bwana anavyotaka. Bwana akaanza kubadilisha maisha yangu, kaanza kubadilisha hatua moja baada ya nyingine. Leo walioniona miaka 15 iliyopita wakikutana na mimi watasema sio mimi. Kwa nini? Bwana ametenda maajabu. Haleluya! Bwana anapindua, Bwana anabadilisha, Bwana anageuza mabaya kuwa mema, Bwana anaondoa umasikini unakuwa utajiri. Bwana anaweza kupindua mambo. Hivyo tutende sawa na neno la Mungu aliye hai. Haleluya! Utumishi huo ni wa muhimu sana. Kila aliyeamini asiepuke utumishi huu, asiepuke jukumu hilo, maana imetupasa sisi sote tuliomwamini tufanye vile neno la Mungu linasema. Namba 2, kwanza hapo tusome andiko kwenye kipengele hicho kwamba tenda au tii neno la Mungu nafanya kama linavyosema. Ndio pointi ya kwanza ya utumishi wetu. Yeremia 11 mstari wa 4. Naomba mtu mmoja anisaidie, unaweza ukachukua maiki alafu kanisaidia kusoma hapa. Yeremia 11 mstari wa 4, halafu Rumi 16 mstari wa 15, wa 19. Rumi 16 mstari wa 19. Lakini pia Yoshua 22:21. Tunaangalia kutii neno la Mungu na kutenda kama linavyosema. Moja nisaidie kusoma. Mchungaji unaweza ukanisaidia maana una mic hapo. Yeremia 11 mstari wa 4, alafu Rumi 16:19. Alafu mimi nitasoma Yoshua 22 mstari ule wa 5. Karibu mchungaji.
Soma Yeremia 11 mstari wa 4, anasema, nilipowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Amen. Unaweza ukaketi kwanza. Niseme kidogo juu ya neno hili. Bwana anawakumbusha Israeli kwamba kumbukeni nimewatoa kwenye tanuru la moto. Maana yake mahali pa mateso, mahali pa taabu. Nimewatoa kwenye umaskini, nimewatoa kwenye maumivu, nimewatoa mahali pa kudharauliwa. Kumbuka hayo. Sasa tuwaache wana wa Israeli turudi kwetu. Anawaambia nimewatoa mahali pa taabu. Sasa turudi kwetu. Bwana alitutoa mautini, maana dhambi ilitufanya tuwe mautini, kwa sababu dhambi inaua na inaua roho na hatimaye mwili. Sasa Bwana anasema niliwatoa kwenye tanuru la moto, hawa anawaambia Israeli, lakini leo anazungumza na sisi, kumbuka nimekutoa mautini, nimekutoa kwenye utumwa wa dhambi. Sikiliza, fanya sawa na neno langu. Narudia tena, sikiliza, tenda sawa na neno langu, na ndipo utafanikiwa, ndipo maisha yako yatakuwa na matokeo mengine. Kwa nini? Umetenda sawa na neno la Mungu aliye hai. Rumi,
Rumi 16:19, nasoma kwa jina la Yesu. Maana utii wenu umewafikiria watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya.
utii wenu umewafikiria watu wote. Hapa Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Rumi, maana ndiye aliyewaandikia habari hizi na anawakumbusha kanisa la Rumi. Leo Bwana anatukumbusha mchana wa leo ya kwamba utii wenu unawafikiria watu wote.
Lakini si hivyo tu, mkitembea katika utii wenu, sitawaacha mimi Mungu wenu, nitatembea pamoja na ninyi, nitawalinda, nitawatunza, nitawaokoa na watu wabaya, nitawafanikisha maisha yenu, maana mmeenda pamoja na mimi. Na ndio maana tunamkumbuka Musa. Musa wakati anataka kuondoka aiendee safari ya wana wa Israeli watoke nchi ya utumwa wa dhambi, wanaondoka waende. Inafika mahali Musa anaomba hivi, anamwambia Mungu, uso wako usipoenda nasi usitutoe mahali hapa. Kwa nini? Alijua bila Mungu hawawezi lolote. Na hata kwetu bila Mungu wachawi watatutesa. Si kama unajua hiyo. Bila Mungu wachawi watakutesa kuliko kawaida. Kuna afande mmoja nilipata habari zake, mwenye cheo cha kanali. Huyo afande ni mtu mkubwa jeshini. Mchungaji anajua habari ya vyeo na heshima zake, na wengine mnafahamu. Lakini niseme kidogo habari za huyu. Huyu mtu alikuwa hamchi Mungu, pamoja na cheo na uwezo alionao na mamlaka alionao, lakini ilikuwa akilala usiku, akiamka asubuhi yuko bustanini, amelala bustanini, yeye na mke wake na watoto wake. Si kama umenisikia hapo? Nafikiri kuna mwingine hajasikia, nirudie tena. Huyu mtu ana cheo kikubwa, kanali, ni mtu mkubwa, si ndio mchungaji? Mtu mkubwa sana. Lakini kwa sababu hakuwa na Mungu ninayesema habari zake, ambaye huwalinda wateule wake wasiteswe na mapepo, wasiteswe na nguvu za giza, wasiteswe na wachawi, hakuwa ndani ya huyu kana. Sasa nini kinatokea? Analala usiku nyumbani kwake kwenye nyumba ya gharama nzuri. Hey. Lakini anaamka asubuhi yuko bustanini, amelala bustanini, yeye na mke wake na watoto. Kwa nini? Hana Mungu ndani yake. Anatumikia miungu na miungu hiyo inamtesa yenyewe, maana wanatokea wachawi wanayafanya hayo na wanamweza, maana ndani mwake hana Mungu aliye hai. Heri yao walio na Mungu aliye hai, wanaolitii neno la Bwana, wanaotembea sawa sawa na sheria za Bwana, wanaofanya sawa na neno la Bwana. Heri yao, haijalishi ni masikini, haijalishi ni matajiri, haijalishi ni viongozi wakubwa, lakini ndani mwao wana neno la Bwana. Heri yao, heri yao, heri yao. Sasa ikatokea, kwa nini nazipata hizi habari mchungaji? Tunao watumishi wa Mungu tunafanya pamoja redio habari hapa. Sasa tunapoombea watu usiku, maana tuna kipindi kinaitwa Usiku wa Amani. Yamkini wako wasikilizaji hapa. Kile kipindi tukishahubiri tukamaliza, tunaanza kuombea wenye shida. Nakumbuka siku moja hata nilipokuwa naomba usiku, nimeomba, nguvu za Bwana zilishuka za aina yake. Wakati naomba ninakemea, nikaona haribu nguvu za giza. Sasa mlinzi mmoja aliyekuwa anafuatilia, ghafla maeneo aliyokuwa analinda, ghafla akashangaa mtu ameanguka karibu na yeye. Kumbe ni mchawi. Bwana amekutana na nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, heri yao wanaolitii neno la Bwana, maana ndani mwao wana Mungu aliye hai, ndani mwao wana uweza usio wa kawaida, wana mamlaka isiyo ya kawaida, wana nguvu ya kushangaza, mpaka mapepo wanatetemeka, wachawi wanaogopa, wanatoroka na kazi zao zinaharibika. Imagine, mimi naomba niko redioni, nilikuwa maeneo ya Unga Limited. Yule mchawi mambo yamemshinda, amekutana na nguvu za mwanaume wa wanaume. Haleluya! Nguvu za mwanaume wa wanaume aliyekufa akafufuka. Ama alitangaza akasema hivi, hebu sikiliza hapo. Alitangaza akasema, huko tunapokwenda Yerusalemu na kwenda kukamatwa, nami nitauawa, na baada ya siku tatu nitafufuka. Huyu mwanaume aliyeshinda kifo na mauti alitangaza hivi, akikaa ndani ya mwamini, hakika unayo mamlaka isiyo ya kawaida, hakika una uwezo wa kushangaza. Wakati naomba mchawi akaanguka, mimi sijui, naendelea kuomba, kumbe watu wanafunguliwa, wanawekwa huru mbali na mateso yao. Oh, wanawekwa huru wakati naendelea kuomba. Baadaye yule ndugu akapiga simu, akapiga akasema, mimi niko maeneo fulani, wakati mchungaji unaomba mchawi ameanguka hapa. Nikasema jina la Bwana lihimidiwe.
Jina la Bwana litukuzwe. Wachawi wasicheze na walioamini, wasicheze na wateule wa Bwana, maana ndani mwao wana Mungu aliye hai. Lakini si hii, tenda sawa na neno la Bwana. Hivyo tu fanya vile neno linasema. Nguvu za Bwana zitakaa ndani yako, mamlaka ya Mungu itakaa ndani yako, uwezo kutoka juu utakaa ndani yako. Hivyo tu. Tusome Yoshua 22 mstari wa 5. Nilisema nitasoma 22:5. Anasema, lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana anawaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kwenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi zenu zote. Sikiliza neno hili. Mchungaji, hapa Mungu alikuwa anasema na Israeli zamani zile za Biblia, maana ndivyo huwa tunaita hivi, zamani za Biblia. Alikuwa anasema na Israeli mahali hapa, lakini leo anasema na wewe, kama nitatembea katika amri za Bwana, kama nitatii vile Bwana anasema, na Yesu anasema mkinipenda mtazishika. Anasema mkinipenda mtafanyaje? Mtashika amri zangu. Kama leo nasema nampenda Yesu nami sishiki amri zake, mimi ni mwongo. Ndivyo hivyo. Nasema mchungaji, unasemaje hapo? Ndivyo ilivyo mchungaji. Kama leo nasema nampenda Yesu lakini sishiki amri zake, mimi ni mwongo. Haijalishi naweza kuimba vizuri, haijalishi naweza kuhubiri kama ninavyohubiri, haijalishi, lakini nikitembea katika amri za Bwana, mimi ni mtu wa kweli na ninamcha Mungu aliye hai. Ndivyo ilivyo wana wa Mungu. Kwa tembea sawa na neno la Bwana, jitenge na watu wabaya. Biblia katika Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika baraza la wenye mizaha, katika kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Anasema sheria yake ndiyo ipendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Huyo mtu Mungu anamwangalia, huyo mtu Mungu anatembea naye, Mungu anaishi ndani yake, Mungu anamuongoza katika maisha yake. Kwa nini haendi katika shauri la wasio wake? Na shauri la wasio wake anaweza kuwa baba yako asiamini, anaweza kuwa mume asiamini, yako mashauri yasiyo haki ndani yake, anaweza kuwa mke asiamini, yako mashauri yasiyofaa, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa stafu mwenzako asiamini mchungaji, yako mashauri yasiyofaa. Sitaenda katika njia yake, sitatembea naye katika hiyo njia, haijalishi ni rafiki yangu. Na ndio maana Biblia inasema katika Mithali 1:10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wenye dhambi ni nani? Anaweza kuwa baba, mama, kaka, mfanya kazi mwenzako, mfanya biashara mwenzako, anaweza kawa rafiki yako. Huyo ni mwenye dhambi asiende katika sheria ya Bwana. Lazima uwe na msimamo ya kwamba mimi namjua Mungu, sitaenda katika njia hiyo, wala sitakubali mashauri yako, siko radhi, maana ninamjua Bwana. Nahitaji msimamo. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu legelege, mchungaji, huwezi. Nafurahi sana naongelea nikiwa jeshini, jeshini wanajua amri, na amri ikitolewa hakuna no wala reason itolewe pale, hakuna. Mtu anaitwa na afande wake, kwanza anaambiwa, anaitwa na afande, anamwambia fulani njoo, wewe ni mjinga sana, anasema ndio afande. Mchungaji, nakosea? Wanajua amri. Sasa Mungu wetu ni zaidi ya amri za wanadamu, maana amri za wanadamu zina mwisho, na siku moja watasimama mbele ya hukumu ya kiti cha Mungu aliye hai, walipwe sawa na mambo yao. Amri za Bwana ni kubwa kuliko maelezo. Kama ni hoja, baadaye utasema kwamba kwani umefanya nini afande? Baadaye, sio saa hiyo. Saa hiyo unasema ndio afande. Ndio. Sasa Mungu anasema tembea Zishike amri zake, tii, fanya vile anavyosema, unakuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Namba mbili, tunaangalia utumishi namba mbili, kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Bwana anataka tuwashuhudie wengine habari za Yesu, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaokoa. Na tukitenda hivyo, mchungaji, kanisa hili kila mmoja akaleta huyu mmoja tu kwa mwaka tu mmoja, na akishampata atamwombea, atamtia moyo, atamfuatilia huyu tu. Mwaka ukiisha hapatoshi hapa kabisa, mchungaji, na hakika. Yaani kijana kamlete kijana mwenzake, mama mleta mama mwenzake, na ni rahisi tu. Na katika hili wana wa Mungu, hahitaji uende mtu mwenye rika tofauti na wewe. Nenda saizi yako, wape habari za Yesu. Alafu anasema aliye na ushuhuda, kila mwana ana ushuhuda ndani yake, si ndio? Na aliye na mwana hakosi nini? Ushuhuda. Na ushuhuda ni mambo gani uliotendewa? Mfano, mtu alikuwa jambazi akaokoka, ashuhudie ujambazi wake na jinsi Mungu amembadilisha. Huo ndio ushuhuda wake. Kwani mmesahau habari za yule mwanamke Msamaria? Alienda kushuhudia nini kule kwa wale watu? Anawaambia hivi, nimekutana na mtu ameniambia mambo yangu yote, twendeni mkamuone. Tayari ushuhuda. Tayari tuna watu rika zetu, tuambie habari za Yesu, yale Bwana amekutendea wewe. Hiyo tu, wala usiende mbali. Na una ujasiri wa kuyasema, maana ulitendewa. Aliyetendewa hasahau kabisa. Sasa utumishi namba 2, waambie wengine habari za nani? Usinyamaze. Na tena nasema piga kelele, usinyamaze. Kama mume wako hajaokoka, wewe cha kufanya tii tu kwa mume wako, muonyeshe tu upendo. Hiyo ni dawa kubwa sana. Tii, mpende. Lakini mambo kinyume na Mungu, mwambie mume ukweli, asifanyagi. Mnasikia wanawake ambao waume zenu hawajamwamini Yesu, na msimamo huu utawaokoa waume zenu. Na nitoe ushuhuda wa mama mmoja, alikuwa anamcha Mungu wa Israeli kama wewe, mume akawa mtesi, lakini hata haachi kumwambia mume wangu Yesu anakupenda. Laiti ungaliokoka ungeona uzuri wake. Anamwambia niokoke nini? Wewe umeokoka nini hapo? Ananyamaza na acha, anaendelea anamwombea mume wake, lakini akaanza kumtesa. Kila ikifika Jumapili anamchapa fimbo akimzuia asiende kanisani. Na yeye mama hakuacha. Angalia alivyompenda Yesu. Na anajua nilichokichagua ni cha thamani kuliko vitu vyote. Hata ungenichapa kiasi gani siachi kwenda kanisani. Na ikafika mahali siku moja wakati anaumwa, Mungu akamwambia, leo mwambie mume wako akutandike. Maana ilikuwa anategea hivi, nimechanganya hapa. Ilikuwa akienda kanisani kila akirudi lazima achapwe fimbo. Sasa siku hiyo Mungu akamwambia, mwambie mume wako hivi, nitandike vizuri vya kutosha kabla sijaenda kanisani. Kimaliza ndio niende. Sasa lile neno lilitoka kwa Roho Mtakatifu, na alipolitamka likagusa moyo wa mume wake. Lilipogusa moyo wa mume wake akashangaa, mume akaanza kulia machozi. Naye akashangaa. Yeye anasubiria akachukue fimbo amtandike, amalize aende kanisani. Mzee anaanza kulia machozi. Akasubiri nini kitatokea. Kama leo analia kwanza, nitachapwa inavyotosha, nitatandikwa kwa namna ambayo sijui ni ya namna gani. Kama amelia machozi kwanza, ngoja nisubiri. Mume amemaliza kulia, amejifuta, akapiga magoti, akamwambia, mke wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, na leo naenda hilo kanisa unaenda. Mama akalia machozi ya shukrani, akamwambia Bwana, ninakushukuru, wewe ni Mungu, hakuna mfano wake. Asante Bwana kwa kunitokea. Lakini hakuacha kumshuhudia.
Maneno magumu, akaacha maneno magumu kwa mume wake, akaacha ukaidi. Mume akashangaa, amebadilika, amepewa nini? Lakini bado anamtandika akitoka kanisani. Kumbe Mungu alikuwa anafanya tu njia mateso ya huyu mama siku moja yageuze moyo wa mume wake. Mtu wa Mungu, shuhudia. Acheni kuficha ushuhuda, waambieni watu, watu waelezeni. Kijana mweleze kijana mwenzako, binti mweleze binti yako, mama mweleze mama mwenzako, mweleze shoga yako huko huko mtaani ya kwamba Yesu anabadilisha, ya kwamba Yesu anaokoa. Utashangaa amekubali, siku moja anakuja kanisani, anatubu, anamwamini Yesu. Unasimama naye aendelee katika imani. Na kama wote tungefanya hivi, kama nilivyosema mwanzo, mwaka huu tu hapatutoshi hapa. Mchungaji, tutaanza kufikiri tuongeze. Huo ni utumishi namba 2 katika somo langu, kwamba tuwaambie watu habari za Yesu. Shuhudia. Hebu tusome andiko, tusome andiko. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 19 mpaka wa 20. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 19 kufikia ule wa 20. Tuangalie Biblia inasemaje hapa. Matendo ya Mitume 20 19 hadi 20. Biblia inasema hivi, nisikilize. Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote. Hayo ni maneno ya Mtume Paulo. Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila ya Wayahudi. 20, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba. Sikia maneno ya Mtume Paulo hapa, kwamba pamoja na majaribu yote na hila za Wayahudi sikuacha kuwashuhudia watu habari za Yesu. Sikunyamaza. Nilimwambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha mambo mabaya yakawa mema, maana nimemwona. Sikunyamaza. Wana wa Mungu, tukawaambie watu Bwana aliyotutendea. Vijana mnaonisikiliza, mliokolewa wa kike na wa kiume, nendeni muambie vijana wenu mambo aliyowatendea Yesu. Msinyamaze. Leo vijana wanashindania tu, wanataka wapewe madhabahu, huyu ahubiri, huyu anataka kuhubiri. Nenda hubiri mtaani, walete watu kabla hujapewa madhabahu. Sema mchungaji, unasemaje hapo? Nenda walete watu, maana kazi yako ionekane kuanzia kule nje mpaka ukirudi ndani, mchungaji anasema huyo anafaa kuifanya kazi ya Bwana, maana matunda yameonekana, kazi imedhihirika, sio kwa maneno tu, lakini kwa matendo, maana amewaleta watu kwa Yesu. Nendeni waambieni watu habari za Yesu. Mnasikia wana wa Mungu? Nendeni waambieni habari za Bwana. No yeyo, nendeni waambie kina mama wenzenu huko mtaani ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu ni mwanaume mzuri, anabadilisha maisha, anaondoa maisha yasiyofaa, anakupa maisha yenye kufaa. Waambieni watu. Watu wanakufa dhambini, ndugu zangu, na sisi tumenyamaza. Shoga yako atafia dhambini usipomwambia. Unamwambia leo hajakusikia, nenda piga magoti, mwambie Mungu lile neno lifuatilie. Unamwambia na kesho tena, nenda piga magoti, mwambie Mungu, nimesema naye leo, nitasema naye kesho. Fuatilia lile neno ili aokoke kutoka utumwa wa dhambi. Wakati unaomba na kumshuhudia, siku moja anapiga magoti anasema, niombee kwa Mungu wako. Tayari umemleta ndugu na unamleta nyumbani kwa Bwana. Mtumishi namba 2, shuhudia.
Ushuhuda ule kaja, maana sikuumalizia ili uendelee kusubiri kwa hamu, sikuumalizia, ni umalizie ulikuwa umekaa hivi. Sasa mchungaji mmoja na mwingine ambao tunafanya nao radio habari mama, wakiwa wanaomba usiku, mama mke wa yule mkuu yule akapiga simu, kaambia, jamani, tuna mateso hapa ya kutosha, tena naomba msiniombee tu hapo mlipo, mje muombe nyumbani. Wakaenda, wanafika wanakuta mahali anapoishi huyu bosi. Kwanza wanajiuliza tunaingiaje, maana heshima yake ni kubwa. Si unajua cheo hicho ni kikubwa sana, lazima hata mambo yake ni tofauti kabisa. Wanaingia pale tena wanaambia ingieni na viatu. Wanajiuliza tu kweli tunaingia na viatu nyumba ya thamani hivi? Wakaingia, maana wameheshimiwa watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema tukimtumikia Mungu atatuheshimu. Haijalishi muonekano wetu, lakini ikiwa tumemtumikia Bwana tunayo bonus. Tukimtumikia Bwana anatuheshimu. Sikiliza kilichotokea. Wakaingia, walipoingia ndani wakamkuta mzee yuko hapo ameketi, amekubali kuombewa, hakuna namna, maana la sivyo alale nyumbani, amkie wapi? Bustanini, na hakuna namna, hakuna jinsi. Walipoanza kuomba, kumbe ni mapepo ya kutisha yamemkalia yule mheshimiwa, na yale mapepo ni yale machafu. Kukageuka kule ndani, kukawa na harufu kama ya mzoga uliokufa. Karibu waondoke wale watumishi wa Mungu, sema kuna nini hapa? Kumbe ni lile pepo linaachilia harufu mbaya liwatishe watumishi wa Mungu ili waliache. Wakagundua ni pepo, wakaendelea kulitia jina la Bwana, na Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Wakaendelea kulitia jina la Bwana. Walipokuwa wanaita jina la Bwana, wanashangaa pepo linamrusha karibu kugusa simbodi, alafu anaanguka chini. Akasema leo mtu atakufa. Lakini ile nguvu aliyokuwa nayo ya pepo, anarushwa karibu kwenye simbodi, anaanguka chini kama mara tatu. Ya mwisho pepo likapiga kelele, likatangaza linaondoka. Pepo lilipoondoka, mzee wa watu amelia, amelia machozi mpaka wakashangaa. Na tena wanaomuombea wameishia darasa la saba tu, lakini ndani wanaye Yesu aliye hai. Haleluya! Kumcha Bwana inalipa na chenji inabaki. Haleluya, haleluya. Kuna mtu hajasikia kumcha Bwana inalipa na chenji inabaki. Haijalishi sijasoma, haijalishi sina kitu, lakini nikimcha Bwana inalipa, inalipa na faida inabaki. Mchungaji, akiba kabisa. Mwanaume amelia, amemaliza kulia akasema, watumishi wa Mungu, Mungu awabariki, Mungu awabariki, nimeteseka, nimeteseka, miezi imeenda, miezi na miezi, nalala nyumbani, chumbani kwangu, naamka asubuhi niko bustanini na mke wangu na watoto. Heri mmekuja mnitoe katika tabu hii. Akamwambia, Mungu aliye hai amekufungua, hautaona mateso tena haya. Mungu tunayemtumikia amekuhurumia leo, hutaona mateso haya tena, bali ukilala nyumbani utaamka huko chumbani kwako kama kawaida. Wakaomba maombi mengine, wakamalizia, wakaondoka, wakaenda zao. Tangu siku ile hakuna kulala bustanini, maana mwanaume Yesu ametokea kupitia waliolibeba jina lake, kupitia wanaomwamini. Haijalishi wako na maisha ya namna gani, lakini ndani mwao walikuwa na Mungu aliye hai. Pointi ya tatu katika kumtumikia Bwana ambao nitamalizia hapo, twende tukatoe fedha kwa ajili ya Injili. Na jiandae vizuri, jiandae vizuri. Ni kumtumikia Mungu kwa mali zetu na kwa fedha zetu. Tumikie Mungu kwa mali ulizo nazo, tumikie kwa fedha ulizo nazo, maana siku moja utaziacha. Matajiri wangapi wameziacha fedha zao? Ninyi si mnajua?
Si mnijibu? Si mnajua matajiri wameziacha fedha zao, na wale waliodharau, waliokuwa wanawadharau wamezitafuna, waliokuwa wanawapuuza wanazitafuna leo, wameshakufa, hawapo. Laiti ningalitumikia Mungu kwa mali nilizo nazo, niweke akiba mbinguni kama Biblia inavyosema, ambako hakuna nondo watakaokula, hakuna kutu itakayoharibu. Laiti nimtumikie Mungu kwa mali zangu, ingalikuwa heri. Maana leo wako watu wanajivunia mali zao, alafu baadaye miaka miwili wamekufa, wameacha vyote, mchungaji. Tumewaona wengi. Siku moja nikihubiri msibani nikiwa Meru, nikakumbuka habari za tajiri mmoja aliyekuwa anaitwa Mengi. Nikasema kama Mengi hakutubu dhambi kabla ya kufa, mahali alipo anashangaa, haamini macho yake. Si kama mnanisikia hapa. Nikamwambia kama Mengi hakutubu dhambi kabla ya kifo, mahali alipo anasikitikia maisha yake, lakini alikuwa anatamba duniani, si ndio? Si tunamjua Mengi mchungaji, alikuwa anatamba duniani na fedha zake. Ila uzuri wa Mengi aliwajali watu, aliwasaidia wengi. Lakini kama hakutubu, hata kama alitoa fedha yake, kuna namna Mungu haombwi. Haombwi. Ndugu zangu, tumtumikie Mungu kwa mali tulizo nazo, kwa fursa alizotupa, kwa uwezo aliotupa, tumtumikie Bwana. Na kazi ya Mungu inapotokea mbele yetu, tujitoe kwa moyo wote, si kwa kusukuma. Mwimbaji mmoja kaimba, kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, si kubembelezwa wala kusukumwa. Hapana, fanya kwa moyo wote, fanya kwa moyo wote, tumikie Mungu kwa mali zako. Kuna ambao wanalia hata kuipata shilingi 50 ni tatizo kwao. Inapita wiki nzima, wiki ya pili kuipata shilingi 1000 ni taabu. Wewe unazo za kutosha, tumikie Bwana kwa mali hizo, fanya kazi ya Mungu. Na kwa mali zako usiwadharau watu, zina mwisho mchungaji, zinapita. Nimeishi kwenye wokovu muda mrefu sana, wako waliojivunia maisha yao, lakini walipita upesi na hakuna kumbukumbu lao limefutika. Lakini waliomtumikia Bwana haisahauliki kazi yao, watu wanakumbuka habari zao. Kama yule mwanamke mjane tena maskini. Na siku moja hiyo, siku ile Yesu alikuwepo na amekaa hapo akatazama. Biblia inasema akatazama sanduku la hazina. Yaani Yesu alikaa hivi hapo akatazama kama hivi. Alafu akaja mwanamke mmoja mjane, halafu maskini. Ufikiri. Maana kuna mtu anasema sina kitu, huyo mjane alipata wapi? Eti wana huyo mjane alipata wapi? Maana kuna watu wanasema mchungaji, sina kitu hata cha kutoa. Wewe ina maana hata chakula huli nyumbani. Maana unalala njaa, maana huna kitu hata cha kuleta nyumbani mwa Bwana. Ndugu zangu, tumtumikie Mungu kwa mali tulizo nazo. Tumtumikie kwa fedha tulizo nazo. Yesu akakaa akaangalia sanduku la hazina. Alipokuwa analitazama, mwanamke mmoja wakaja matajiri wakatia mapesa. Ndivyo Biblia inavyosema. Muda hautoshi kusoma. Wakatia nini? Mapesa kwenye ile hazina. Wacha walete, maana wanayo. Lakini hawakulingana na yule mjane. Kwa nini? Wao walitoa yaliyowazidia. Lakini yule mjane alitoa akiba yake. Akamwona Mungu ni wa thamani kuliko akiba nilionayo ambayo ingenisaidia baada labda miezi miwili. Ukisikia senti 2 unadharau leo, senti 2 zamani zile ni kubwa mno. Leo kwenye Biblia utaiona ni ndogo. Wana wa Mungu, ilikuwa kubwa. Senti 2 ilikuwa kubwa zamani zile, yamkini ingemtosha mwezi mzima maisha yake. Akabeba yote akamletea Mungu. Huyu mwanamke alimjua Mungu aliye hai kweli, na alimwona wa thamani kuliko kitu chochote kabisa. Leo tunapoona mali zetu zina thamani, tunamshusha Mungu chini, na wakati tunasahau nguvu ya kupata utajiri inatoka kwake, nguvu ya kufanya kazi.
Akili ya kupangilia mambo ya kazi yako inatokana na Mungu tunayemwabudu. Lakini wako watu wanamdharau leo kwa mali zao. Nawaambia watu, kuna watu ambao ndani ya kanisa sio saizi yao kutoa kwenye sadaka shilingi 1000. Wao wanapaswa watoe 50,000 kwenye chombo cha nini? Ngazi walionayo. Mtu analeta 5,000, wakati anapaswa atoe 50,000. Anasema ninamheshimu Mungu yupi? Unaheshimu mali. Wacha nikuonye kwa jina la Bwana. Wacha nikuonye kwa jina la Bwana. Tofautisha kati ya Mungu na mali zako. Siku moja utaziacha mali, lakini anayeandamana na Bwana na kumheshimu Mungu ataenda pamoja naye. Haitajalisha kwamba alikuwa na mali kiasi gani, ataziacha zote, lakini ataenda na Bwana. Waliomdharau Mungu kwa mali zao, moto utawatafuna. Wala sikutishi. Nakwambia iliyo kweli. Mchungaji anasema iliyo kweli. Wako watu wanamdharau Mungu kwa mali zao. Kuna watu wanategemea kanisani angetoa mchango mkubwa wa kuwezesha ujenzi, unashangaa hata ahadi aliyoahidi hatimizi. Halafu anasema nampenda Yesu yupi? Acha kutudanganya. Wacha niliseme neno la Bwana kama Bwana aishivyo. Acha kudanganya, muogope Mungu na mali ulizo nazo. Acha kudanganya, kuwatesa watu kanisani. Muogope Mungu. Bwana akitaka kuondoa hiyo kazi anaondoa, wala hutamzuia. Na wala sikutishi. Nasema ya Mungu ambaye ndiye tunayemwabudu mchungaji, lazima tutofautishe kati ya mali tulizo nazo na Mungu aliye hai. Kama unanisikia, nasema mchungaji ni mfupi lakini ni mkali. Wacha niseme kwa ukali kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wacha nikuonye kwa jina la Bwana. Acha kujivunia mali zinapita, acha kujivunia fedha yako ina mwisho. Jivunie Yesu. Jivunie Yesu. Yule Kanani angejivunia mali yake, anadharau watumishi wa Mungu, angepona na shida. Jamani, si mnijibu? Wala msiniogope, nijibuni tu. Angepona na tabu yake? Singalipona, lakini alipowaheshimu watumishi wa Mungu, Mungu akajitukuza kwake, akasema mimi ndimi Mungu ninaweza kukulinda na mabaya. Hata wachawi wangeinuka hawataweza. Hawataweza. Wana wa Mungu, tumheshimu Mungu. Biblia inasema katika Mithali 3:9, anasema mheshimu Bwana kwa mali zako, kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Anasema ndipo ghala zako. Sema ah. Sema tena ah. Ndipo ghala zako zitakapoongezeka na mashinikizo yatajazwa. Haleluya. Ndugu zangu, tumheshimu Mungu kwa mali tulizo nazo. Kila mmoja kiasi cha uwezo wake. Mheshimu Bwana. Jua kutofautisha kati ya kazi za kawaida za kibinadamu na kazi ya Mungu. Watu tunafanya changizo kwa ajili ya mkutano hapo kanisani. Maana watu wenye uwezo wa kuchanga ni kama 13 na 2, na tulipangiwa shilingi 500,000, nusu yenu mchungaji. Ninyi ni wengi mno, mnatosha. Na watu wawili tu wanaweza kusema mchungaji, mimi nalipa hizo zote. Na kazi ikafanyaje? Kaisha. Kaisha. Mimi najiuliza nafanyaje? Na ninawaambia wateule, kama hamtanitia moyo, huo mzigo utakaobaki nitalipa mimi mchungaji, maana hii hela yote inatakiwa. Lakini wakanisikia. Kila mmoja akajitoa kwa uwezo alionao. Tunashangaa kuja kupiga mahesabu imebaki kidogo. Kuna wengine walikuwa hawajaja kanisani siku hiyo. Kawaambia nitawasiliana nao. Ambia tuna mchango wa injili, tunaomba mchango wako. Huyo akasema hiki na mwingine hiki, pesa ikatosha. Sababu tunajua tunayemtumikia ni Mungu ambaye ndiye ametupa nguvu ya kufanya kazi. Haleluya. Ndiye ametulinda na magonjwa, maana yangetafuna fedha zetu. Siku moja nikihubiri Nzega, nimekumbuka.
Ilikuwa tu nimeenda kusalimia na baadaye aliyehubiri alikuwa mwingine. Mtu mmoja akasema, jamani, namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea jambo.
Na operation gharama yake ilikuwa shilingi 250,000. Lakini wakati maombi yanafanyika, nami namuomba Mungu, Mungu akaniponya uvimbe tumboni. Nikakaa vizuri nimsikilize. Akasema ilikuwa nilipe 250,000 kwa operation. Kwa miaka imepita nyuma kidogo. Akasema kwa kuwa Mungu ameniponya, hiyo 200,000 naileta kwa kazi ya Mungu aliye hai. Maana ningewapa wanadamu wanipasue, lakini Bwana amenitibu, naileta nyumbani mwa Bwana. Nikasema namjua Mungu aliye hai, anajua thamani ya Mungu wake.
Alimtia moyo mwanamke yule. Anajua thamani ya Mungu wake.
Ijue thamani ya Mungu kuliko mali ulizonazo, kuliko uwezo ulio nao, kuliko ngazi ulio nayo. Thamani ya Mungu ni zaidi ya cheo, zaidi ya mali, zaidi ya vile ulivyo navyo. Thamani ya Mungu ni juu mno. Ijue thamani ya Mungu wako. Ijue.
Usikae katika level ambayo hata kuijua thamani ya Mungu. Ijue na mtumikie Mungu kwa mali yako. Tena ishi tu kuzileta kanisani, anasema pia tuwape wahitaji. Katika Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaza kusukwasuka. Kipimo mnachopimia mtapimiwa hicho na kuzidi. Utumishi mwingine ni huo, ndugu zangu, bila kutoa mali zetu hatujampenda sawasawa Mungu wetu. Nawaambia kabisa kabisa, wanangu. Lakini upendo wa dhati ni kutoa vitu kwa yule unayempenda kabisa. Na ndio maana kijana akichumbia binti, binti anachotaka chochote atajitahidi tu, hata kama anapata kwa shida, hata kwa kukopa, ahakikishe tu rafiki yake ametimiza mahitaji yake, maana anampenda. Mungu alipotupenda akamtoa Yesu, isingalikuwa rahisi, ni ngumu sana. Na inafananishwa na Ibrahimu mchungaji. Ibrahimu alimpenda Mungu 100%.
Mungu anamwambia mtoe mwanao Isaka. Ibrahimu hakuzuia mkono wake.
Na alijua neno aliloambiwa na Mungu ni gumu, nikimwambia mwanamke wangu ndoa imekufa siku hiyo hiyo, si ndio mama? Kabisa. Ambia huyu ni mkichaa, haijawahi tokea mtoto anatolewa sadaka, wewe umetoa wapi? Lakini Ibrahimu akanyamaza, anamjua Mungu na anamwamini Mungu pasipo shaka.
Anamchukua Isaka, na Isaka alikuwa na umri wa kuweza kuuliza. Inafika mahali anamuuliza,
Kuni tunazo, moto tunao, mwana kondoo yuko wapi? Hey, hey. Moyoni mwake anajua namtoa Isaka leo, nimempata kwa taabu, kwa machozi mengi, lakini leo Mungu ameniambia nimtoe. Anajua moyoni,
anamjibu kwa imani, anamwambia Bwana atajipatia.
Kumbe anajua Bwana atajipatia Isaka. Hey, ilikuwa ngumu, lakini Ibrahimu alimwishia Mungu wake. Mungu niumbie moyo wa kulicha jina lako zaidi ya kawaida. Kweli. Mungu niumbie moyo wa kukucha wewe zaidi ya vitu vyote. Ibrahimu anajua anaenda kumchinja Isaka, mwana wa pekee. Anafika anaandaa madhabahu, anamaliza, anamfunga Isaka. Naye Isaka amenyamaza, sijui alipigwa upofu na Mungu, sijui. Biblia haijasema mchungaji, haijasema. Amenyamaza, amefungwa, kafungwa mikono miguu, ili anambeba akamweka madhabahu, anachukua kisu amchinje.
Malaika akatokea, anamwambia najua
Unanipenda Ibrahimu, usimnyoshe mkono mwanao,
geuka nyuma. Anageuka hivi, anamwona kondoo. Moyoni mwake akamshangilia Mungu aliye hai, anasema Mungu umemwokoa mtoto wangu, na kushukuru Mungu unaweza.
Najua Biblia imenyamaza maeneo Mungu amemwokoa. Wala fedha yake haikumuokoa, wala mali alizonazo hazikumuokoa yule mtoto, si ndio? Ili uone mali ina sehemu yake tu, na lazima kwa mali zetu tumheshimu Mungu. Mungu anapoitaka mali yangu nimpe Bwana vile anataka, wala nisimzuilie mkono wake, maana akiitaka anaweza kuipeperusha tu, sitaweza kuzuia. Lazima nijue Mungu anapaswa kuheshimiwa juu zaidi ya mali zangu, zaidi ya watoto wangu, zaidi ya watu wa nyumbani mwangu. Mungu ni mheshimiwa kuliko vitu vyote. Lazima nijue. Na mtu akimheshimu Mungu kwa mali zake, atarelax maisha yake. Mali yake haitapotea kiasi. Nawaambia wana wa Mungu kabisa. Leo wengi mali zetu zinapotea kiasi, maana wakati wa kumheshimu Mungu kwa mali zetu tumepuuza, na Mungu naye anapiga pala, anapeperusha. Une mali yako. Unashangaa kwa nini Mungu ameruhusu, kumbe nilimdharau Mungu mahali fulani. Najiuliza, nimeokoka na mpenda Yesu, imekuwaje? Kumbe kuna mahali kwa mali yangu nimemdharau Mungu, kwa fedha yangu nimemdharau Mungu. Wana wa Mungu, Mungu aliyenituma leo kwenu nimekuja kuwaonya na kuwakumbusha kabisa. Mheshimu Mungu kwa mali ulizonazo. Usiwadharau watu kwa mali yako. Usiwadharau watu kwa uwezo ulio nao. Vinapita, vina mwisho, vinapita ndugu zangu. Meja mmoja nilisikia siku moja akihubiri, alikuwa pale jeshini TMA. Siku moja, na alikuwa mtu kaidi, lakini alikuwa ameokoka. Na malizia hapo, twende tukamtolee Bwana. Alikuwa kaidi, mkameokoka, anadharau wokovu, anatukana. Mungu anamsubiri tu atamkamata kwenye tundu bovu. Sikiliza mchungaji, niko hapa. Siku moja kachukua bunduki anapiga ndege. Kufyatua risasi akakosa ndege, akampiga askari. Yule askari akafa. Mada kesi. Sio na kesi mbili, haruhusiwi kufyatua bunduki kambini na ameua. Si kama kuna ya tatu hapo, mchungaji labda unaweza ukajua, mimi nakumbuka hizo mbili. Rejea maisha yako. Kwa mambo gani umemdharau Mungu? Yawezekana kwa fedha yako. Mimi ni mjumbe tu, nimetumwa na Bwana leo niseme na moyo wako. Yawezekana umemdharau Mungu kwa njia fulani. Rejea mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nilipita njia isiyofaa. Nilipita mahali pasipostahili, nimekudharau kwa vitu vyangu. Yamkini umewadharau watu kwa vitu ulivyo navyo, umewaona hawafai kwa sababu wewe unavyo vinono. Mwambie Mungu, nihurumie leo, niumbie moyo mzuri wa kukuheshimu wewe. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba wa mbinguni, ujuaye moyo wa mwanadamu, umeujua moyo wa mwanaume huyu na aliyomo ndani yake, umejua moyo wa mwanamke huyu na aliyomo ndani yake. Na Biblia inasema, niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Nikienda kuzimu, wewe upo. Chini ya bahari upo Mungu. Duniani ni mahali pa kuweka miguu yako, mbinguni ni mahali pa kiti chako cha enzi. Niende wapi niepuke uso wako? Oh, hebu mlilie Mungu moyoni mwako. Unajua njia zako mwenyewe, na mahali ulipodharau ulidharau mwenyewe. Unahitaji kutubu mwenyewe na kutengeneza mwenyewe. Unahitaji kumwambia Bwana, nisamehe hapa, maana nimebeba dharau juu ya yule mtu, juu ya yule ndugu, nimekosa utii kwa neno lako, sijawashuhudia wengine habari za Yesu kwa sababu ya haya. Mungu, sijatenda mema, niko mbele zako, nihurumie Mungu uliye hai. Omba mbele za Bwana. Kama uliwahubiri watu vizuri, huhukumii katika hilo. Kama umekuwa ukishuhudia watu hamna shida, lakini ulikuwa na dharau, yamkini kwa namna moja au nyingine unayo dharau ndani yako, na Biblia inasema mtupe nje mwenye dharau na ugomvi utaisha. Mwambie Bwana, Sana mtu akitengeneza mwenyewe ni nzuri, maana alitenda mwenyewe. Na ndio maana Biblia inasema mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno lililowaambia. Maana neno lilipoingia watu walitubu, walinyenyekea, nawe ukatubu ukanyenyekea. Mwambie Bwana, ninayo madharau, nirehemu Mungu. Mwambie Mungu, maana najua mimi ni mtumwa wa Bwana, nimekuja niseme na moyo wako. Mungu anajua liko eneo haujakaa vizuri mbele za Bwana. Mwambie Bwana nihurumie, Bwana unirehemu. Wacha nikuombee. Baba, achilia rehema juu ya moyo wa mwanaume huyu, juu ya moyo wa mwanamke huyu, maana anajililia nafsi yake. Kama Biblia inavyosema, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Mwanamke huyu anajililia nafsi yake, iko njia amepita isiyofaa, yako maeneo amelikaidi neno lako, ametenda kinyume na neno lako, amepita njia yake mwenyewe, hakulishika neno la Bwana, anajililia nafsi yake, anaomba rehema mbele za Bwana. Mungu rehemu, achilia moyo wake ukamponye kutoka uharibifu, achilia nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kwa ajili ya kutakasa na kuponya mioyo yao walioharibika, mioyo yao waliopita njia isiyofaa, mioyo yao waliokaidi, mioyo yao waliotenda kinyume. Achilia rehema zako Mungu wa mbinguni, achilia nguvu ya kutakasa, achilia Bwana, mrehemu ndugu huyu, mwachilie. Najua we Mungu ni wa rehema, ni wa huruma. Achilia rehema zako, achilia e Bwana, ukamrehemu mwanaume huyu, mrehemu mwanamke huyu, anarejea kwako katika ile eneo alikuwa ametenda yasiyostahili, amerejea kwako kwa maneno yake yasiyofaa, kwa mawazo ya moyo wake yasiyo ya haki. Kwa jina la Yesu Kristo ananyenyekea kwako. Mungu ukamrehemu, ukamsamehe dhambi yake na makosa ya moyo wake. Bwana, naomba urejeshe yako mambo yaliharibika ndani yake kwa sababu ya hayo. Rejesha Mungu, maana yako mambo yameliwa na nzige, yameliwa na madumadu. Rejesha Mungu, rejesha, rejesha Baba, rejesha, rejesha, rejesha moyoni mwake, maana amefanya toba, amefanya utakaso. Rejesha yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na parare, yaliyoharibiwa na ibilisi kwa sababu ya ukaidi wake, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutokutii neno lako. Mambo yaliharibika ndani yake, lakini kwa kuwa ametubu, rejesha Bwana, kwa kuwa ameomba rehema. Bwana rejesha, rejesha Mungu, rejesha Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aumbwe upya. Ni heri kujililia nafsi yako, utengeneze na Bwana, tengeneze na Mungu wako. Rikaboshika yakashakariabo urilibishinda roko shaka. Ni heri kujililia nafsi yako, tengeneze na Bwana, tengeneza na Mungu wako. Wajua njia zako, wajua mwenyewe, wajua. Tengeneza na Bwana, jinyenyekeshe mbele za Mungu. Yako maeneo kwa mali zako umemdharau Bwana, umempuuza Mungu. Tubu, tengeneza, jililie nafsi yako, Bwana akuponye moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani aponye moyo wako. Rikashaka yakashakariabo rikashandaraba oriribika yakashakariabo. Roho wa Bwana tembea sasa, wanao wamejinyenyekesha, pita Roho wa Bwana, finyanga ugange, finyanga ganga maisha yao, fanya upya ndani mwao. Roho wa uzima, Roho wa Bwana, pita katika upya wa uzima, pita katika upya wa uzima, ganga maisha yao, ganga mioyo yao, achilia nguvu mpya tena ndani yao, ndani yao Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uzima na uweza, achilia nguvu mpya ndani mwao, uweza kutoka juu, ukawainue tena na tena na tena, wasikie kufurahi katika Bwana, wafurahi katika Roho Mtakatifu, waone upya wa uzima, waone neema yako Mungu ikifunika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.